Mimi Mheshimiwa Diwani aliniambia kwamba kuna shida ya choo shule msingi hapa tulipo Nyarwana, ambayo natarajia baadaye tutaenda kuiona tupate maelezo ya mwalimu hapa. Kabla mwalimu mkuu hajatupa taarifa na hatua ambazo zimechukuliwa, niseme tu yafuatayo. Jambo la kwanza, maendeleo yote ni ya kwenu, na utakubaliana na mimi kwamba hata hii shule mtoto wangu asome hapa, si kweli? Hata Nyarwana sekondari mtoto wangu asome hapa, si kweli? Lakini nimekuja kwa sababu ni mbunge wenu hapa, na ikitokea shule ikafungwa kwa sababu hakuna choo, yani sisi wote tumepata aibu, wala hakutakuwa na mjanja yote, na watu watatushangaa kwamba je, eneo hilo halikuwa na viongozi? Kwa hiyo nilimwambia mheshimiwa diwani wakae kwenye kikao cha WDC. Ile fedha ni ya mfuko wa jimbo na mfuko wa jimbo unaendelea. Kwa nikamwambia mimi sina kipingamizi na hiyo hela. Kwanza nimekaa kwenye umo hapo shuleni muda mrefu. Kwa nini miaka yote fedha haijatumika? Kwa nini leo watu wameambiwa fedha ije fanya kazi hapo wanakuwa wakali? Kuna nini? Unamkomoa nani? Unamkomoa diwani? Unamkomoa mbunge? Shule ikifungwa watu wote warudi nyumbani, na maeneo mengine watawacheka, na maeneo mengine watu wanasoma. Yaani kaleta hoja ambayo kwa kweli haina maana yoyote. Yaani mtoto mwenye akili akisikiliza haina maana. Sasa nikaambia wametoa maoni kwamba mabati yabaki pale shuleni, alafu nyie mtachangishana. Ndio ambacho niliambiwa. Kasema sawa, kama mtachanga ndani ya muda mfupi hiyo fedha ipatikane, choo kikamilike, shule zifungwe, mimi sina shida. Lakini hakuna mtu kwenye kata hii ambayo ana mamlaka ya mabati ya kuyazuia. Sio ya kwako. Ile ni mali ya serikali, ni mali ya umma. Tukipeleka fedha, hata fedha ingekuwa kwenye kaunti hapa ya kijiji, tungemwambia mwenyekiti wa kijiji, itisha mkutano wa halmashauri kuu, mbadilishe fedha matumizi ili jambo la dharura liweze kufanyika. Ni mambo yanafanyika kila mahali. Hata halmashauri yetu tumepata fedha shilingi bilioni 1, mheshimiwa diwani anajua, tulipewa na Mama Samia ya kujenga sekondari ya Nyasalicho kata ya Binagi, lakini fedha imepungua. Mkurugenzi alileta maombi kwenye baraza la madiwani, tukachukua fedha vyanzo mbalimbali, tukazuia vyanzo mbalimbali, tukapeleka milioni 630 pale. Kama unakuwa mfano shuleni, unakuta unataka kufungua shule mpya, una fedha umepewa ya kujenga jengo la utawala, mnaangalia, mnaweza mkakubaliana walimu wakatumia darasa kwa muda, alafu mkachukua ile fedha mkajenga choo, watoto wanasoma wakati mnajenga jengo la utawala na walimu wanatumia madarasa na maeneo mengi sana. Wenzenu wamejenga shule ya Nkerege hapa imekamilika. Tena katika shule ambazo zimefanya matokeo 10 bora, matokeo ya form 2, Nkerege imo. Wale wenzenu wamejenga shule sekondari ikiwa Mamba kwa kushirikiana, watoto wanasoma. Sasa hivi mwezi huu wa kwanza wanafungua sekondari nyingine Nyagisia, wamejenga zahanati pale pale Nyagisia kwa nguvu zao. Sisi tunaweza kuwapushi tu. Kata ya Kibazuka hii ilikuwa kisiwa. Mlikuwa na Chadema hapa, mlikuwa kuna mawasiliano, mlikuwa mnatembea nyie zaidi ya kilomita 45 kwenda Tarime mjini. Aidha utoke hapa uende Kumaswa au utoke hapa uende Nyamwaga. Uongo kweli? Tumeweka milioni 700 hapa kujenga hii barabara. Imeshapasuliwa, mnaitwa Kituma, sio? Sasa hivi tumeweka tena milioni 200, 260. Yale mabonde yote yatarekebishwa, watajenga mitaro. Kwa hiyo unaenda mjini, unatoka hapa chap Mogabiri, barabara ya lami, unatembea. Nimekuja hapa hata Waigita ile shule haikuwahi kupokea fedha complete. Hamkuchangishwa Seiga, lakini madarasa mfanya nini? Hapa mmepata madarasa manne, wewe kweli? Milioni 80 hiyo shule. Kwa kama mkitaka kuleta ubinafsi, tungesema ile hela msipate nyingine, tupeleke sehemu nyingine. Mlikuwa mnagombana juzi hapa na diwani kijiji cha Nyakunguru, wanapata fedha kwenye mgodi, wamepata fedha milioni 313 kwenye mgao wa CSR. Mpaka napozungumza hapa Zahanati ya Itandura hata meza zimeshindwa kufunguliwa kwa sababu hakuna madro, hakuna kabati. Fedha ambayo haifiki milioni 1. Watu kule wanakufa. Nimefanya mkutano mmoja pale kule Itandura, walikuwa wanasoma idadi ya kina mama na watoto waliofariki dunia. Diwani ameenda mfanya reallocation. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ni diwani, ameshikisha wenzake, mkapeleka fedha si wapi kule?
Monanka.
Monanka na wapi sio?
Monanka shule.
Wakajipanga kwenye misiba kwamba diwani azomewe. Mngekuwa mnalaumu diwani kama amechukua fedha kapeleka kwa mke wake, ingekuwa ni hoja. Lakini miradi ya maendeleo. Alafu fedha mlipanga mwaka jana, miradi imekamilika. Mwaka huu tuna zaidi ya shilingi bilioni 10 za CSR tutagawana. Na nyinyi mnapata hiyo fedha. Haya madarasa hapa, mabati yametoka wapi? Yale mabati yametoka wapi? Yale pale.
Serikalini.
Yale sio? Yale madarasa hapa yako wapi?
Mabati.
Yeah.
Si ni milioni 40 hiyo. PPFR.
Kuna mabati nileta hapa kwenye maboma bana.
Hayo hayo.
Si ndio hapa? Nimeleta mabati hapa mimi. Yale mabati nitafuta wadau wa maendeleo. Tena wawili, mtu karibu mwingine karibu mabati 600. Machugu Momanyi, mwingine karibu mifuko 600 simenti, William Karantini. Na nyinyi mkao kwenye mgao. Sasa tumejipanga ile nyumba ya mwalimu hapa ile. Kuna shule nyumba hapo na malalamiko sana.
Ya Michare.
Ya Mnanka, Mnanka.
Monanka.
Diwani sasa mmepaka hela, watu wanajiorganize kumpinga diwani. Unamkomoa nani? Maeneo mengine watu wanakaa wanapanga miradi yao. Juzi tulikuwa tunazungumza na manager TANESCO, nikamwambia bwana, Genge sekondari hapa mliahidi kuleta nguzo ya umeme tangu mwaka 2019. Tulikuwa na Shashi Kabeho amekuja amepita, Msafiri Mtemi amepita, sasa hivi yupo Kanali Mchenje. Kaambia ile nani transformer iwekwe. Hata hiyo Genge sekondari imepata madarasa mara mbili nafikiri.
Mawili.
Milioni 40 iko pale. Lakini imepata walimu pia kwa shule hizi. Mlikuwa mapambano hapa siasa nyingi, Kaisaka. Sasa msema watoto wanasoma pale. Tumeenda mpaka watu wanapeleka madawati na matofali wanaibiana. Tulimkamata wahusika, watu wakatulia, watoto wanasoma. Pale wengine tulikuwa hawezi kwenda serikali. Kwa hata kama umpendi diwani, lakini nataka nikwambie kazi ambayo imefanyika miaka 2 ni lazima diwani apongezwe hata kama ana mapungufu. Ukimpongeza mtu unamtia moyo. Kwanza hata ukinuna unaweza kumtoa sasa hivi madarakani mpaka uchaguzi ujao. Kwa hiyo utasubiri maendeleo mpaka uchaguzi ujao ndio ufanye kazi. Na mimi ningekuwa ndio ningewakamata wale wote ambao wanafanya fujo hapa. Ningewashughulikia. Mimi singekubali mzaha. Yaani unakwamisha maendeleo ili baadaye upate hoja. Hiyo hakubaliki. Tutafanya shughuli za maendeleo. Uchaguzi ukija, kama ni Chadema, kama ni Kafu, kama ni CCM, tutakutana kwenye sanduku, kwenye mparange. Tutakutana. Kwa sababu huyu atasimama atoe miradi. Alafu watu hawatofautiani. Usimlazimishe Mnyagori aongee kama Waitara. Kila mtu na kipaji chake, kila mtu kadri alivyozaliwa. Ndivyo tulivyo. Hata nyinyi mnatofautiana. Kwa mimi sijapenda jambo ambalo ni la kwenu. Yaani unapinga mabati yasitumike hapa, mali ya serikali. Unapiga simu ni nani? Una hapa. Mabati yaweza kutoka. Nani amekwambia? Chama kata kimeshaagiza. Nani mwingine apinge hapa? Na hiyo bodi mwenyekiti wa kata wa CCM ndio mwenyekiti wa bodi hiyo. Mheshimiwa Diwani, mimi siwezi kupeleka taarifa kwenye chama wilaya eti kuna mtu hapa, huyu mkuu wa shule anayegoma maana yake hajitambui, hajitaki. Huyu Deus sasa wanavuta bangi wengine hapa. Kwa nini sijui? Kuna mlevi mmoja hapa kazi afanye. Kwa nini sielewi? Wasitake kutuchimba chimba. Msimamo wa mbunge ni kwamba mabati yale shughuli 20 yatengeneze choo, shule iendelee. Kama mnachangishana, kama ni mfuko wa jimbo, mimi nidaiwa hiyo mabati. Lazima tufanye maamuzi kama viongozi. Yaani una akiba nyumbani kwako, eti umepanga hii hela nitanunua unga. Hapa sema hii hela siwezi kununua, lakini mboga hazipo. Wewe una akili au matope? Tunashona suti kulingana na ukubwa wa kitambaa, si ndio? Hii ni kata ya Kibasuka. Na mnapaswa kuamua kama kata Kwamba sisi viongozi na wanachama wa kata tumesema tuna shida ya choo hapa, tunataka mabati 20 ili watoto waende kufanya nini? Hawa watoto ni wa nani? Sio kwenu. Mabati na nani? Sio kwenu. Kwa maamuzi mnafanya nyie. Mtu anapiga simu. Huyu mkuu wa shule anajeuri kweli au mnamsingizia? Si zawadi yule yuko amekuja. Nimempigia simu hapa anakata, nimwambia aje hapa. Tusitaniane kwenye kazi ya maendeleo. Mimi nimechukia kwa sababu hili jambo ni la kwenu. Tena sikupaswa kuja hapa. Ni kwamba fine, yeye atuambie amepewa mabati. Mwera alikuwa mbunge hapo 2000 na ngapi? Si 2008? Tangu 2008 mpaka leo. Hii ni 20 na ngapi? Hiyo spidi ya leo imetoka wapi? Kwa sababu mabati haya yatakiwa choo hapa. Hawa watoto wakisoma hapa, wakimaliza shule darasa la 7 ndio wanawapokea wale. Leo hawataki, kesho atawafundisha. Unaona hiyo? Mbaya sana. Kwamba tunakaa hapo tunabishana eti mabati hapo kwenye kata ya Kibasuka, kwenye jambo la Kibasuka, kwenye kijiji hicho hicho, hapo tunabishana, tunapigana simu. Sisi tuna akili timamu. Utaratibu wa serikali, kilichopo kinapangiwa matumizi. Hata Mheshimiwa Rais Mama Samia, ikitokea hata magonjwa ya mlipuko, kuna kipindupindu mahali, anawaambia waziri wa fedha na gavana wa benki na katibu mkuu wa fedha kwamba angalia fedha ambayo kuna jambo linaweza kusubiri kwa muda, tutibu hili ambalo ni la haraka haraka. Si inawezekana? Kama ambavyo sasa hivi wewe mzazi, mtoto ameenda shule kafaulu, lakini ulikuwa na ng'ombe ya kulimia, unaona kuna mtoto huyu lazima niuze hii ng'ombe hii, huyu mdogo akue, ili mtoto awahi masomo afanane na wenzake. Si inawezekana? Na ndivyo tunavyofanya. Sasa hivi una mbuzi ulipanga nimchinjie babangu kwa mila zetu, si ndio? Lakini umepata mgonjwa, utashinda kumhudumia mgonjwa kwamba hii mbuzi ni ya kuchinja, alafu mgonjwa.